Kwingineko, wakazi wa kaunti ya Busia wanaotumia barabara kuu kutoka Kisumu kuelekea Busia wamelalamikia wembamba wa barabara hiyo yenye shughuli nyingi, huku wakiitaka serikali kuingilia kati na kuipanua ili kupunguza ajali ambazo zimezidi kushuhudiwa kila uchao. Barabara hiyo inaunganisha mataifa ya Kenya na Uganda na vilevile Rwanda na hata Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na mataifa mengine ya Afrika kati, na vilevile hutumika sana na matrela yanayosafirisha mizigo kuelekea mataifa hayo, huku matrela hayo yakiripotiwa kusababisha ajali mara kwa mara, haswa kwa wahudumu wa bodaboda. Hali hii imepandisha hamaki kwa watumizi wa barabara hiyo, hasa wahudumu wa bodaboda ambao ndio waathiriwa wakuu.
Hapa nakuja kufungua soko ya Bumale, tutamwambia ukweli. Hii si ajali ya kwanza, hii ni ajali mara mingi sana hapa na Busire. Watoto wa watu tumeokota kwa hii barabara.
We have lost over 60 people in a stretch of 3 kilometers within 3 months. Those are votes lost. 60 votes make a very big difference.
Hatuwezi kuwa tunagongwa na serikali kwa ushuru, tunagongwa na trela, tunagongwa pia na wanawake kwa manyumba. Heri wanawake watugonge, lakini sio trela.
Kenha haswa ingilie katikati hapa, ihakikishe kwamba barabara imepanuliwa, maanake barabara hii hawezi fanya overtaking. Barabara haina alama pale, kuna junction, hakuna alama ambayo ina indicate kwamba kuna junction.
Familia moja